Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kupelekwa mtu yoyote mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna gesi ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Mbinguni kuna baridi kali hasi sentigredi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja. Au kuna joto kama jahanamu, hivyo mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Tupo na vijana wawili kutoka katika matawi ya tawi la Mwokoli na watajitambulisha majina yao.
Kwa majina naitwa Ali Lazaro tokea tawi la Mwaukoli.
Kwa majina naitwa Juma Masai, natokea tawi la Morogoro.
Karibuni sana Ali Lazaro pamoja na Juma Masanja, wote wakitokea katika matawi ya Mwokoli ambapo ni wilaya ya Meatu. Kwa nini mitume hawatumwi siku hizi kila sehemu kama zamani?
Kwa sababu Allah mtukufu alitaka kufanya dini moja duniani kote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na sheria ya mwisho iliyokamilika.
Je, nabii yu sawa na wanadamu wengine?
Naam, nabii yu sawa na wanadamu wengine kimaumbile, naye hula, hunywa, hufariki kama wanadamu wengine.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kupelekwa mtu yoyote mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna gesi ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Mbinguni kuna baridi kali hasi sentigredi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja. Au kuna joto kama jahanamu, hivyo mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, Ninawaga kwa heri, tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.